Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Mwakidudu, kwa mara nyingine tena kuna hii tabia ambayo inaendelea kwa baadhi, si wote, baadhi ya kina baba.
Naam. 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 Naam.
Yeye huwa mwenyewe yuko huko sokoni, madukani, lakini ana marafiki zake, na mtu akatawezi kuwa na marafiki, lakini anakwenda to an extent, anachukua wageni wanne, aenda nao kwa nyumbani, watatu, watano,
Mwezi wa Ramadhani.
mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Lakini cha ajabu ni kwamba yeye kupeleka wale wageni kule nyumbani hamtaarifu mkewe. Akifika pale afungua mlango moja kwa moja, anasema kwamba nimekuja na wageni. Sasa bibi anashangaa, kwani kuna nini? Sasa Sheikh Mwakidudu, hali kama hii hatusemi kwamba ni uchoyo, lakini hebu tuangalie hii shekhe itakuwa ni hali gani hii?
Nafikiri hizi ni katika ndondoo za Ramadhani ya kwamba baba, yani wakati wa kufuturu kila mara pale nyumbani pamekuwa full packed.
Naam.
Yani ameenda kuswali, akiokota mtu anakuja kufuturisha watu, wakuja wanne.
Anakwambia kafuturisha watu.
Mimi nasema hivi, hilo sio sawa, kwa sababu mwenye nyumba ni mama, kwa sababu matayarisho yote ni yeye, na katayarishia vile vitu mumewe.
Naam. Sio sawa. Naam. Kweli
Na wewe kuleta watu nyumbani hajakatazwa kisheria, ni kheri tupu hiyo, ni kheri tupu, kwa sababu kuna hadithi ya Mtume anasema, man fattara saiman, mwenye kumfunguza aliyefunga.
kabisa, kufuturisha watu.
Wanachuoni wakasema sio kumfunguza tu kwa ile tende kufukata somo yake, hata ukimpa chochote wakati wowote wewe unapata thawabu hizo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo una thawabu nyingi, lakini hebu tupime haya mambo, kuwakaribisha wageni mpaka mama watoto ajue.
Naam. Naam. Naam.
Wajuaje mama watoto? Kama ungemwambia ange modify zaidi, akapafanya vizuri zaidi kuliko vile palivyo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo mama watoto kama ukumtaarifu, kuna mambo ambayo kwamba kwenye moyo wake yataudhika,
Au zakati kwambie.
ataudhika, utapoteza fadhila.
Naam.
Kuna watoto pale walalamika kila mara, kuna wageni yani wanakuja watoto hawashibi.
Naam.
Tuseme ni makosa.
Naam.
Makosa, kwa sababu lazima hata watoto pia wapate hizo fadhila. Kwani watoto hawataki fadhila?
Wanahitaji.
Pia wana rafiki zao wale watoto, mbona hawawaiti?
Naam.
Kwa hivyo wewe baba usiwe dikteta namna hiyo. Ni lazima umwambie mama watoto akwambie sawa, wageni ni wangapi? Ah, wageni ni wanne. Haya, usikize mama watoto atakavyofanya.
Bi maana kwamba hata tukizungumza mambo ya kufuturisha, bi maana yule mama watoto lazima anajua zile habari muhimu.
Muhimu ajue, muhimu ajue.
Kwa hivyo si kwenda tu yani una get crush na wale wageni.
Kwani sinikuulize Sheikh Musa, sisi katika ada zetu tulipochipuka sisi tuliona wazazi wetu wanafuturisha.
Naam. Moja kwa moja tabia
Ikifika mwezi 26 kuamkia 27, waambiwa leo ni siku ya kufuturisha sehemu fulani, watu wanaondoka wanaenda kufuturu.
Naam. Naam.
Hivi yale si mambo yaliyopangwa yale? Si mambo yaliyopangwa yale?
Yamepangika. Naam, naam.
Unaona sasa kila kitu ni kupanga.
Kweli.
Lakini ile ku get crush, yani kwamba wewe umeokota watu unawaleta, na ukiulizwa mama watoto wanasema ah, sasa bwana mimi nataka thawabu bwana.
Naam.
Mbona thawabu unataka peke yako?
Naam.
Mbona unataka peke yako?
Yaani kama kumdharau yule mama watoto pale nyumbani.
Kama kumdharau, kumtenza nguvu.
Kwamba mimi ndio mwenye nyumba.
Unaona sasa, unaona ni kukate. Kuna baba wengine haya maneno isiwe Ramadhani tu, hata wakati wa mala na mchana.
Naam. Naam. Naam.
Usichukue wageni wako ukaleta pasi na mama watoto kujua.
Kujua kweli.
Muhimu sana. Kuna kisa ambacho kwamba nimepokea hivi juzi tu.
Naam.
Bwana mwingine aliona mtu barabarani, alipo interview yule mtu anasema yeye amepotea na hajui anaenda wapi.
Naam. Nakiangalia Muislamu.
Akiangalia Muislamu akasema basi twende kwangu nyumbani. Huyu bwana akamchukua akampeleka nyumbani.
Naam.
Alipofika mama watoto hajui, watoto hawajui. Sasa ulizwa huyu mtu ni nani? Oh, ni Muislamu. Sasa nyinyi msemaje na akae na sisi hapa mpaka lini? Oh, na akae na sisi Muislamu ni thawabu hizi. Unaona kisa kama hicho kwa muda usiojulikana.
Kwa muda usiojulikana. Naam.
Unaona maneno kama haya.
Naam.
Mama watoto alinipigia sababu tunajuana na yule mtoto wake tunajuana, akaniuliza, nikamwambia sio sawa hii, kwa sababu wajuaje huyo mtu ni mtu mbaya?
Naam. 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 Kweli.
Kwa sababu kuna majasusi, kuna mtu jambazi anatafutwa sehemu nyingi, wewe ukaja kumweka pale nyumbani, wajuaje atapotea saa ngapi, ataleta madhara mangapi?
Kweli. Naam. Naam. Kweli. Sheikh Mwakidudu, hapo hapo utapata baba anakuja yule mgeni kama nilivyozungumza, anasema ni Muislamu mwenzetu, na pia anamlaza na watoto kama subhanallah.
Naam. Subhanallah.
Yani vyumba ni vitatu, kuna chumba cha baba na mama, alafu chumba cha wasichana mfano, alafu na chumba cha wavulana.
Naam. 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 Naam.
Anamwambia hebu Luqman, hebu laleni na mwenzenu, amekuwa mwenzao.
Naam. Naam. Hamjui jana juzi Yani tena atawafungia chumba pale walale, hiki ni chochoo, yule mtu hamjui jana wala juzi Sheikh.
Allah, subhanallah, subhanallah, wa ayati. Hatari kubwa shekhe, hatari kubwa, ni hatari kubwa.
Ni gharika Sheikh iliyoje hii. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu, kwa sababu humjui, aweza kufanya sanga kubwa sana, kisanga kikubwa sana, hata kama ni mtu
Na hata kama ni mgeni wa kike pia, ukiwacha wale wasichana kule ndani humjui.
aweza kufanya kisanga, na ukiamka asubuhi hayupo, na hiyo gharika ambayo kwamba ameacha hapo nyumbani huwezi kuitibu.
Kwa hivyo Sheikh Mwakidudu unasema kwamba mgeni kama yule ni aula apelekwe kwa mzee wa mtaa ama
Yani kwanza tutibu huyu baba anayeleta wageni pale nyumbani.
naam.
Kwa haya mambo ya futari tumesema usifanye hivyo, shauriana na mama watoto, aweza kuboresha zaidi.
Swali. Kweli Naam, naam.
Kama ni bala na mtana pia lazima ushauriane na mama watoto, wageni baraka, lakini tushauriane.
Wageni mbaraka. Hawana shida Kwa mpango wa maalumati.
Na huyu mgeni wa kuokota tu kaleta, mzee wa mtaa yupo, police station ipo, na chama ni yupo, hata misikiti ipo.
Naam. Naam. Polisi ipo. Naam. Hata misikiti pia ipo.
Kwa hivyo mpeleke, atajulikana pa kupelekwa.
Naam. Naam. Kwa hivyo unasema kwamba hiyo ni hatari kubwa na watu wasizoe kufanya maneno kama hayo, kwa sababu hiyo ni hali ambayo italeta shida.
Hatari kubwa, wasizoea hivyo. Nafikiri hiyo imefika.
Na wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Salamu alaikum.